Huyu Ruto alipanga tukuje tuuawe kanisani, na akatoroka Friday akaenda Dubai, na akamwambia Inspector General aende Japan, ndio hiyo mauaji ikifanyika akuwe nje ya nchi. Aliposikia kimeumana haikufanyika, ndio akarudi. Na what happened is that iko special squad inaitwa Nairobi Sierra. Nimeona waziri amekuwa hapa ametoroka, kwa sababu tungemwambia tungemtuma kwa Kasongo, si ndio? Amesema ati anaibika, ati watu wanapiga magari hapa, ati watu wanaharibu mali. Mwenye kutumana ni Kasongo, mwenye kutumia watu wetu pesa, mwenye kuharibu hii mlima kwa vita ni Ruto mwenyewe. So kama Lee Kinyanjui angekuwa hapa, ningemtuma kwa Kasongo amwambie awachane na sisi na awache kutumia watoto wetu vibaya. Yeye ndiye anapiganisha jamii yetu hapa, ndio atuchekelee. Nimeona hata dada yangu Sabina pia ameondoka. Unajua ile shida tuko naye ni watoto wetu kutumiwa na Ruto kuharibu hapa Mlima Kenya. Hao viongozi wetu wanachukua pesa kidogo kwake, wanaleta furugo na fujo pale Witima Church Othaya. Because ni mzuri tuseme, huyu Ruto alipanga tukuje tuuawe kanisani, na akatoroka Friday akaenda Dubai, na akamwambia Inspector General aende Japan, ndio hiyo mauaji ikifanyika akuwe nje ya nchi. Aliposikia kimeumana haikufanyika, ndio akarudi. Na what happened is that iko special squad inaitwa Nairobi Sierra, inaongozwa na regional commander anaitwa Colin Seda, na tumepea Inspector General majina ya hao officers ambaye walitumwa pale na William Ruto na Kipchumba Murkomen kuja kuua watu, na uchunguzi umetatizwa na Murkomen, hauendelei kwa sababu hao maofisa walitumwa na Ruto na Murkomen kuja kuua watu kanisani. Na hata sasa tumeanza kupata information, na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images, and in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita ya kuua watu. Nikimalizia, moderator, umesema vizuri sana ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta na mimi na wengine viongozi ya mlima tusikubali hii mlima igawanyike. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. And we know our unity is our strength and our future as a region is hinged on our unity. We will not allow anybody to divide this mountain. Na hii vita yote mnaona Ruto akinipiga kunitumia watu waniue ni kwa sababu nimemkataza kugawanya hii mlima, na hatutakubalia kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Kwa hivyo hatutakubali kamwe. And the way Dr. Matiang'i, you have said, the people of this region are good people. And by the way, we are not tribal. Ruto anatuita wakabila saa hii. Tukimchagua alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mwembu, alikuwa Mumeru, Si alikuwa Mkalenjin? Tulimchagua tukijua si mtu wetu. Saa hii tumemkataa, anaita sisi wa kabila. Sisi Dr. Matiang'i are good people. We look for good leadership. Na sisi tumekubaliana hapa ya kwamba Martha Karua amesimama. Tukiamua ni yeye, kura yote ya Mlima Kenya tutawekea kwa kikapu moja, si ndio? Tukiamua ni huyu Fred Matiang'i, huyu kiongozi alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, kura yetu yote ya Mlima tutafanya nini? Tukiamua ni our cousin Kalonzo Musyoka, kura yetu tutampatia. Na tukiamua ni Riggy G. So niambie William Ruto, hawa watu ya mlima walikuchagua, they can elect somebody else from another region. Stop having a sense of self-entitlement. Contract with you, umeharibu. We are going to terminate that contract with you and enter a new contract with another. Kwa sababu hivyo ndivyo contract zinaendanga. So wewe hata ukitumana hapa vita, hata utupige, hata utuangaishe, mambo ya hii mlima imefanya nini? Na niguo tũngĩenda twĩre Kinyanjui na Sabina tũmatume tumere kĩrĩma nĩ gĩekire atĩa na gĩkĩ gĩtingĩoneka katiguo. Niĩ rekei njoe mweke ũyũ njokie ngatho andũ a Kĩgumo nĩ mwanake ũyũ mũkuhĩ ũgwĩtwo Mũnyoro. Mwanake ũyũ gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, nĩ aregire kwendia ndũnda yake atirĩrwo na mahoya nĩguo. Na andũ a Mũrang'a ndikanoga nĩ gũcokia ngatho nĩ gũthura Nyũtũ gĩtungati gitũ kuma Mũrang'a, seneta ũyũ ndikanoga nĩ gũcokia ngatho. Ũguo niĩ ndĩmũtige na icio, ndikwenda gũkĩria hau, ndikwenda gũkĩria hau. Njuge Dr. Matiang'i, siku nilikuwa ofisi tulikuwa tumemaliza pombe hapa, imerudi haijarudi? Pombe imerudi haijarudi? Pombe ilikuwa naua watu wetu hapa, nikamaliza, imerudi. Mambo ya kahawa nilirekebisha, bei iko mzuri. Tutaendelea na tutapata serikali, na msijali, mutikamake. Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Maũndũ nĩ makwagira na magĩrĩte mũno na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, na tũgũikara tukiaranagiria tukiaranagiria tukiaranagiria. Koguo Jamli Kamau, tunakutakia mema. And Jamli Kamau anatafuta uongozi kama gavana, si ndio? Na ako katika chama gani? So yeye mi namtakia mema, and it is true, siku amekuwa mama yake amekuwa mgonjwa sana, bibi yake alikuwa mgonjwa, alinitafuta akaniomba ruhusa.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.